Halina mfalme. Lina mfalme machoni pa watu, ila kwa Mungu hana mfalme. Lakini bado taifa hili lapaswa liwe na mfalme, japo mfalme hayupo. Na kwa namna hiyo ainuae, awawekae na kuwashusha, awashushae na kuweka, akaona bado taifa lake teule ambalo analisimamia, ana ahadi za agano kutoka kwa Ibrahimu, kutoka kwa Isaka, kutoka kwa Yakobo, ya kwamba kizazi kwa kizazi yeye ataendelea kuwa pamoja nalo, atalilinda, atalitunza, atalibariki. Alilitoa Misri kuwa agano lake la milele. Sasa taifa halina mfalme, japo machoni pa watu lina mfalme. Bwana aonaye na kuitetea Yerusalemu na Sayuni akasema, yanipasa nimuweke mtu mwingine atakaye upendeza moyo wangu. Na Sauli alitamkiwa maneno makubwa, akasema, Bwana amekurarulia ufalme wako, amempatia jirani yako aliye mwema kuliko wewe. Na Mungu si mtu hata aseme asiyo sawa. Anayetamkwa ya kwamba Mungu ana rafiki yake anayopendeza moyo wake. Katika kujifunza kwangu, huenda nasadiki kusema anayetamkwa huku moyoni mwa Mungu hajijui huko haliko. Hata anayeambiwa kuna mtu kwenye utawala wako, ufalme wako unahamia kwake, anayetamkiwa na yeye hajui, hajui, hajui. Ndugu zangu Wanadovya na Malawi, kuweni wapole munapokuwa mbele za Bwana, maana umudhaniaye kuwa siye, kumbe ndiye nani? Ndiye. Umudhaniaye siye ndiye. Hakuwa anajua, hakuwa anajua. Ulikuwa ni moyo na siri ya moyo wa Mungu peke yake, peke yake. Na kwa namna hiyo ufalme wake ukararuliwa, akaondolewa, akabaki akasema ni heshimu. Na jana niliwaambia washiriki wameitwa kuwaheshimu viongozi wanaowaongoza, lakini pia viongozi tuwaheshimu watu wote. Haleluya. Hata wale ambao unaona uwepo wa Mungu juu yao umeondolewa, tuna wajibu wa kufanya nini? Kuwaheshimu. Na niliwaambia maana ya hiyo kauli ya hapo. Sasa fungu la kwanza sura ya 16, twende sura ya 16 fungu la kwanza linasema, Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Alo, kumbe hata pale walipoachana kwa maneno mazito na hukumu, bado mtumishi wa Bwana asimamaye mbele za Bwana, aliye na uhusiano sahihi na Bwana, aliendelea kumwombolezea Samueli. Ndugu zangu waumini, amkuwa kama jana nilivyokuwa natoa hotuba hii. Hata kama unaona viongozi wako wameasi, wameanguka, Mkristo wa kweli hashangilii anguko la kiongozi. Mkristo wa kweli haposti taarifa mbovu za kiongozi wake. Inaruka grupu hili, inaruka. Yaani wewe raha yako, furaha yako ni kuona makosa ya kiongozi, mchungaji wako, mzee wako wa kanisa, shemasi wako, mwazini, yale aliyokosea, wewe ndo unaposti, unafurahia, unasherekea. Wewe ni mjumbe wa shetani. Mjumbe wa Bwana afurahii udhalimu. Alo, alibaki Samueli anamulilia Mungu, anabaki anamulilia. Na ngojeni niwaambie watakatifu wa Bwana wanapolia hata kwa walio waovu, Bwana anasikia. Haleluya.
Bwana anasikia na akasikia, akasema utamlilia huyu hata lini? Mimi nimeshafanya nini? Nimeshamkataa. Na kwa namna hiyo ondoka, maana kama amekataa anafungua njia. Ondoka, nenda Bethlehemu. Huko kuna familia inaitwa ya Yese, si unaijua? Maana alikuwa ni mtumishi anayewahudumia hawa watu, unawajua? Nenda Bethlehemu kwenye familia ya Yese, kwenye huo uzao wa huyu mzee Yese, mimi humo ndani nimejipatia mtawala. Sasa somo letu la leo linasema nitakwenda nikimtumaini nani? Yesu. Nitawaambia siri ya kufeli kwa Sauli baadaye, nitawaambia baadaye. Lakini Samueli anapopewa jambo hili moyoni mwake, hiki kikawa ni kiini chake. Bwana amenipa agizo, Bwana amenipa wito wa kwenda Bethlehemu. Kichwa kilini, akili kichwani, ni nini? Nitakwenda nikimtumaini nani? Yesu. Lakini alipoingia katika kauli hiyo, akamuuliza Mungu, huyu mtu ameshaasi, akili yake imeshakuwa mbaya, akinisikia kwamba ninatoka huku kwenda Bethlehemu kwa ajenda hii ataniua, ataniua. Lakini maswali haya anamuuliza Mungu. Viongozi, unapopita katika hali ya mtambuka, kuna mambo ambayo yanakuijia na Bwana anakutaka uyatekeleze, lakini unapoona mbele kuna changamoto, usipotezee, usilikimbie. Ilikuwa ni vyepesi Sauli kuona ya kwamba hatari inamkabili huyu, Roho wa Mungu ameshamtoka, huyu ni mkatili, huyu ataniangamiza. Angesema tu kama Hazard Fossey na William Foy, ile ambayo tumefundishwa na Pastor Sorongai, anapotezea. Usipotezee wito wa Yesu anapokuita. Wana Malawi na Dovya, nimepita ninaona kazi yenu inazidi kukua na kuongezeka. Watakaoikamilisha, si kwamba hakuna changamoto. Utakuwa na changamoto uenda kwenye familia, utakuwa na changamoto humo humo kanisani, utakuwa na changamoto za maisha. Kwenye hizo hizo changamoto, ajenda ya Bwana ifikiwe na kukamilika. Haleluya! Mara nyingi tunapoziona hizi changamoto, tunaona majukumu ya Mungu ni ya hatari, na nikiaendea huenda nisifanikiwe. Unaamua kuwa la chocho, unaenda unafanya mambo mengine. Kazi ya Bwana inadumaa, kazi ya Bwana inalala. Nataka nikwambie, kusababisha kazi ya Bwana ilale sio baraka kwako kwenye hayo unayoyakimbilia. Kama unataka baraka zako ziendelee kuwa juu yako kwenye kazi ya Bwana, hata kama mbele yako unaona kuna changamoto, mrudie Yesu. Haleluya, mrudie Yesu ya kwamba Bwana, unaniambia kuna hili jambo, lakini mbona ninaona kuna changamoto hii. Bwana aliyekutuma, aliyesema tazama niko pamoja nawe hata ukamilifu wa dahari, waliomrudia kwa moyo, waliohitaji awaelekeze yawapasayo kutenda, Bwana anatoa njia. Na kwa namna hiyo Bwana, ukisoma hiyo sura ya 16, Bwana akamwambia, sikiliza hilo na mimi ni kama sasa, kama ndio hivyo unaona hofu hiyo, sasa fanya hivi, ajenda yetu ya kwenda Bethlehemu iko pale pale, kutia mfalme mafuta kuko pale pale. Wewe sasa nenda hivi, nenda utakase kusanyiko la ibada. Usitoke huko nasema mimi kamugu kangu hako twaenda Bethlehemu, huyu mfalme amekatazwa, sasa kuna mwingine. Utakufa wewe na ako nako kwenda katia mafuta na kenye utafanya nini? Katauawa. Nenda Bethlehemu, waite wanaume wote wa mji waje mbele zako, na waambie tu kwamba nimekuja, japo si muhula wa kuja kufanya mambo haya, ila nimekuja tumfanyie Bwana nini? Ibada. Haukuwa muhula wa kufanya ibada. Washiriki Kuna nyakati Mungu anaweza akawainulia vitu ambavyo havikuwa kwenye bajeti yenu wala kalenda yenu ya matukio. Hey, alo. Wakati mwingine wanasikia kesi zinatoka zamani, jamani, sasa hili tukio limekuja, tulishaanza mwaka. Pasa mzee Mchome, kalenda ilishapita, saa hizi ni mwezi wa 5 linatokea tukio. Hapana, hili hatukubali. Lisubiri mwakani wakati wa matukio yanapofanya nini? Sikiliza leo ujue Mungu anavyoliongoza kanisa lake. Alo, ulikuwa sio wakati wa muhula wala haikuwa kwenye kalenda ya wale watu. Lakini wale watu waliposikia ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana, hawakubaki kwenye kalenda ya matukio, waliisikia sauti ya nani? Ndugu zangu Wanadovya na Malawi, mkitaka mfanikiwe sana kwenye mambo ya kifamilia, kwenye mambo ya kikanisa, yanaweza yakatokea mambo katikati ya safari yenu ambayo Bwana anawaongoza, aweza kuwainulia kitu, wazo zuri ambalo mwanzoni hamkuwa nalo. Msiwe rigid ya kwamba hilo jambo hatukuwa nalo hapa, hata tukijiangalia sisi hatuna uwezo wa kulifanya hilo, tuliache. Nataka nikwambie litasimama, ila litakujaga kutokea baadaye. Baadaye ninyi mmeshakuwa wachovu, mnaliona katika taabu yenu. Na kwa namna hiyo walipoitwa, Biblia inasema walikuja wale wazee wanatetemeka. Kwa nini leo muonaji amekuja majira haya? Amekuja majira haya. Utetemekaji ule ilikuwa ni ishara tu ya unyenyekevu, na ni ishara ambayo kanisa la Bwana bado linaitwa kuwaheshimu viongozi. Heshima kwa viongozi ambao Mungu amewatia mafuta kuwaongozeni ni wajibu katika safari ya imani na ushirikiano wako na Yesu. Kwa hiyo wakaitwa, wakaja. Akawaambia, Bwana ameniagiza tumfanyie ibada. Kwa hiyo tengenezeni madhabahu, leteni mali zenu zinazotakiwa kwa ajili ya kafara. Wakaletwa wanyama, na vilipoandaliwa vikawa tayari madhabahuni. Kabla vijaanza, Samueli akasema, naomba mniletee familia ya Yese, nileteeni familia ya Yese. Akatoa siri ya moyoni kwa watu sahihi, kwa wakati sahihi, jambo ambalo angelisema mapema lingekuwa ni hatari kwake na mchakato mzima. Ikafika saa, wakati mwingine kwenye familia zetu kutofautiana mume na mke kunatokea kwa sababu mmoja hajui saa ya kuzungumza na mwenzake, hajui. Na wakati mwingine hata kwenye mitafaruku kadha wa kadha kwenye makanisa yanaweza kutokea mahali ambapo unaona kwamba hili jambo hili hata hapa nisingetaka niliseme, ila kwa wakati huu napaswa niliseme. Na Yese akachaguliwa na Bwana, familia yake ikaletwa. Yese akawaleta watoto wake wote, na Samueli akawa amemwambia, niletee watoto wote wako ulio nao, niletee watoto wako wote ulio nao. Naomba nisome sasa, twende pamoja. Samueli wa kwanza 16 fungu la 4 nasema, Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana, kaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, je, umekuja kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani, nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu.
Akawatakasa Yese na wanaye, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yamkini Masihi. Hilo neno Masihi, wale mliona Biblia hard copy, chini pale pameandikwa Masihi ni nani? Mti wa mafuta, yani aliye tayari, ambaye Mungu amemtuma kwake. Alipokuja tu Eliabu, akasema yamkini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Ndipo Yese akamwita Abinadabu ambaye ni mtoto wa pili kuzaliwa, akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu Abinadabu huyu. Fungu la 9. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Oho, watoto watatu ambao ndo wa kwanza kwanza kuzaliwa wakubwa. Fungu la 10. Yese akawapitisha wanaye 7 mbele za Samueli. Wazee wa mji wote wanaangalia kinachoendelea, wenye kunong'ona humo ndani, wenye kunyamaza kuona nini kinafanyika kuko. Wote 7 wakakataliwa. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Sasa aliyetumwa kwa ajili ya huduma ameshaanza utaratibu mzima wote na anaenda vizuri sawasawa na neno la Bwana, na kila hatua anamtumaini Bwana. Lakini amekuja wa kwanza kabisa mzuri mzuri, Biblia imemtaja hapa. Alipomtazama tu Samueli, alipomtazama moyo wake ukawaka, akasema kwa kweli basi, kumbe ndo maana Mungu alisema nije hapa, kumbe humu ndani yumo huyu, bila shaka huyu ndiye Masihi wa Bwana. Biblia, namshukuru Mungu, Yese hakufanya haraka. Maana hata hivyo Baba wa mbinguni alikuwa amemwambia, nitakuonesha, sio wewe utakachoona. Ndugu zangu washiriki, mara nyingi tunafeli mambo ya kiroho, tunafanya zaidi tunayoyaona kuliko yale ambayo Bwana anafanya nini, anatuonyesha. Mioyo yetu kwa namna moja ama nyingine imejeruhika na kupungukiwa utukufu. Twahitaji jicho la ziada lituoneshe atupasayo kutenda. Amina. Kwa hiyo akapita wa kwanza, Bwana akamkataa, akasema lete na wa pili, kulingana na umri wao wa kuzaliwa. Akapita wa pili, naye akapita wa tatu. Biblia inasema wakaenda wote 7. Hey, sasa mambo yakawa magumu, maana watoto wote walioalikwa kuja, kwamba we baba we lete watoto wako wote, amewaleta. Kile sasa lile fungu la 11 nasema Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa. Watoto wako wote wapo. Yese ni wapo, wote wapo, ila kuna kamoja tu kamebaki kuangalia mifugo kule ili watu wengine wako hapa. Kwa hiyo kenyewe kapo tu kako kule ndo tumeacha, maana hao wote wakubwa wako hapa, kenyewe kanaangalia mifugo isije kalaruliwa au kuibwa na kadhalika, kako huko huko. Samueli akasema, sikiliza, naahirisha programu yote mpaka hata ako kafanye nini, kaje. Naahirisha, hatuendelei na chochote mpaka kaje. Mwendeni mumuite. Sijui alichukua masaa mangapi mpaka kukaleta.
Alipofika akasema huyu ndiye. Haleluya! Akamtia nini? Mafuta. Na kale ka kijana kalipomaliza kutiwa tu mafuta, kakarudi kwenye mifugo huko, kakarudi kwenye mifugo. Kwa nini Eliabu alikataliwa? Kanisa hili lina nuru kubwa, naomba tusome roho ya unabii, Wazee na Manabii, sura ya 62, sura ya 62 ukurasa wa 308. Ndugu yangu Paulo, Musa msaidizi wa mchungaji mtaa, hebu tusomee, mwasheni mike, mwasheni mike atusomee Wazee na Manabii sura ya 62 ukurasa wa 308. Kwa nini huyu ambaye hata tu nabii mwenyewe alimuona ndiye yeye? Kumbuka huyu ni nabii anayejua mambo ya ziada ya Mungu mapema kabla wanadamu, na yeye akamuwahi kwamba bila shaka huyu ndiye, lakini sivyo. Tusomee.
Wakati huduma ya kutoa kafara imekamilika na kabla ya kufanya sherehe ya kafara, Samueli alianza uchunguzi wake wa kiunabii kwa watoto wa Yese anayeonekana kuwa anafaa. Eliabu alikuwa ndiye mtoto mkubwa na karibu alikuwa anafanana na Sauli kwa umbo na uzuri mzuri kuliko wengine. Umbo lake la upole na lilikuwa kubwa na zuri, lilimvutia nabii. Samueli alipotazama muonekano wake unavyofaa kuwa mfalme, alifikiri huyu ndiye mtu ambaye Mungu amemchagua badala ya Sauli, na alisubiri mbingu zimkabili ili amtie mafuta. Lakini Yehova hakuangalia muonekano wa nje. Eliabu hakumcha Bwana.
Sikiliza kinachosemwa.
Kama angeitwa katika kiti cha enzi,
Eliabu hakuwa mcha Mungu. Kama angeitwa kwenye kiti cha utawala kuwa mfalme,
angekuwa na kiburi,
moja, kiburi.
mtawala mwenye kujiona yuko sahihi.
Mtawala asiyetaka mashauriano, yeye anajiona ndiye sahihi. Memaliza, asante. Mengine utaendelea. Ni roho ya unabii iko hapo. Yaani historia inasema kiumbo na kimuonekano, Eliabu alikuwa anakaribiana kufanana kabisa na Sauli. Na huo muonekano wa hali hiyo ndio ulianza kuvuta moyo wa Samueli ya kwamba bila shaka Masihi wa Bwana ni huyu, maana akimkumbuka alivyo Sauli, akimwangalia na huyu kama level tu, level tu. Lakini Bwana hakumtakabali. Kwa nini? Hakuwa mcha nani? Hakuwa mcha Mungu. Mara nyingi kanisa la Bwana linateseka kwa kuwa na viongozi wasio wacha Mungu. Kanisa la Mungu linaumia kwa kuwa na viongozi walioshika mamlaka ya uchungaji, mamlaka ya uzee, mamlaka ya uwazini, mamlaka ya ukarani, mamlaka zozote tulizo nazo ndani ya kanisa linaumizwa na watu wasio wacha nini? Wacha Mungu. Hofu ya Mungu kwao haipo, haipo. Bwana akamwambia, ikiwa huyu ndiye atashika nafasi hii kwa wakati huu, tutaenda mbali sana, tutaenda mbali sana. Kwa ajili ya hili Sauli aliachwa. Kwani Sauli alikuwaje? Hicho hicho kitabu sura ya 60, ile tumesoma sura ya 62. Hebu twende sura ya 60 ukurasa wa 300, habari za Sauli. Hebu soma hapo mtumishi. Sauli kwa nini aliachwa na kwa nini alikosa na kuharibu mambo? Twende.
Wakati wa ujana wake Sauli akumpenda.
Wakati wa ujana wa Sauli, roho ya unabii inatumulikia, inasema
Wakati wa ujana wake Sauli akumpenda wala hakumcha Mungu.
Sikiliza usikie maneno. Wakati wa ujana wa Sauli hakumpenda Mungu wala kufanya nini? Hakumcha Mungu.
Hakumcha Mungu,
Twende.
na roho ya kutokuwa na subira, hakiwa hakufundishwa mapema kujitoa. Alikuwa tayari kuasi mamlaka ya mbinguni. Wale ambao wakati wa ujana wao
Wale wote washiriki wa hili kambi wakati wa ujana wetu.
hujali mambo,
Ujali. Twende, soma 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 tumalize. Wale wote.
wale ambao wakati wa ujana wao hujali mambo matakatifu kwa ajili ya mapenzi ya Mungu, na ambao wanatekeleza wajibu katika nafasi zao za uaminifu, wataandaliwa kushika majukumu makubwa baadaye.
Amen. Kuferi kwa Sauli na huyu ambaye Samueli anamuona kana kwamba ndiye awe badala ya huyu, ujanani mwao hawakumcha Mungu. Naomba kuongea kidogo na wazazi mlioko hapa. Mungu kwa kumwamini nyinyi mumetangulia kuingia katika kanisa, mkawa watu wa imani, na Mungu ameinua uzao kwenye ndoa zenu na familia zenu. Ikiwa mtoto wako, alo wazazi, tutazamane kwa upendo na kwa uzuri. Ikiwa wewe uliye kwenye kanisa hili, watoto wako umewazaa na wako ndani ya familia yako, lakini hawahusishi kwa malezi ya kiroho ya kanisa hili, ambao baadaye wakikua ndo watakuja kuwa wachungaji wetu, watakuwa wazee wetu wa kanisa, watakuwa viongozi wetu wa kanisa. Lakini wakati huu wa utoto wao, wakati huu wa ujana wao, unathamini apate vingine vyote vyote vyote. Utampeleka tuition, utampeleka boarding, utamfanyia chochote, lakini kuja kanisani mchana ajifunze na watafuta njia na wavumbuzi na mabarozi, kwako hauoni muhimu. Jumapili unasikia kuna program za adventure, kuna watafuta njia, kuna vijana wako hapo, kuna kwaya inafanya mazoezi. Kwako wewe hauhusiki kumuhusisha mwanao. Ngojeni niwaambie watumishi wa Bwana, kwani Kishi huyu baba yake Sauli hakuwa msabato? Alikuwa msabato. Wayahudi wote hao walikuwa ni nini? Walikuwa ni wasabato, wanamcha Mungu wa wapi? Lakini wamezaa kimeo, na hiki kimeo kwa kuwa akikuandaliwa ndicho kikaja kushika mamlaka ya kanisa. Hana nguvu, hajajengewa misingi toka chini chini. Wakati mwingine wanaona shida zikitokea kanisani, namwangalia huyu utotoni mwake alikuwaje, ujanani mwake na Yesu wake alikuwaje. Nagundua tu kwamba basi tabu imetokea hapo, Bwana mwenyewe atashughulika naye. Naomba niwakumbushe hizi programu za vijana za malezi ya kanisa, programu za watoto zilizomo ndani ya kanisa zinazowalenga watoto hawa walelewe, muziheshimu na muzihusishe. Watoto hawa wanaongozwa na kuelekezwa. Watoto hawa wanaongozwa na kuelekezwa kuja kwa Yesu. Kama wewe hauongezei juhudi, unamshindisha kwenye TV, kwenye katuni, kwenye hivyo na vile. Nataka nikwambie, mjua katuni atakuwa mchungaji, atakuwa mzee wa kanisa, atakuwa shemasi, kichwani ni katuni badala ya ukuu na uweza wa Mungu juu yake. Tunawaamsha katika makanisa haya, wekezeni juhudi za malezi kwa watoto wenu. Rafiki zangu wana Mzambarauni ya mjambo, watoto wenu kule nyumbani wawekezeni kwa Bwana, maana hivi karibuni ndo watakuwa viongozi wa kwaya, walimu na kadhalika. Kama kwaya zinaendelea, mafunzo yanafanyika, ninyi mtoto anakuwa tu yuko hivyo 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 hivyo. Na kwa kuwa kanisa lazima liwe na viongozi, itafika siku atakuwa na nini? Kiongozi. Na kwa kuwa baba yake na mama yake wana jina zuri kanisani, atasema huyu mtoto Ni wa nani? Ni wa fulani. Kwa hiyo hata anashika nafasi hii kwa sifa ya mzazi. Kwa sifa ya mzazi. Mimi nishaambiaga watu vijana kwenye darasa fulani hapa, sikuwaambia hawa lakini nimekumbuka hapa. Ikitokea nyumbani kwangu kuna kijana wa kike wakioa, usije kuoa mgwenya. Tafuta sifa za huyo mke hapo nyumbani umuoe. Sio kwamba mnakwenda kuoa kwa mgwenya pale, pale ni kwa mchungaji. Jiridhishe na huyu, usijiridhishe na nani? Na mimi. Maana huyu ndio utakayeambatana naye siku zote za nini? Hautaambatana na mgwenya. Na watia moyo watumishi wa Bwana, wekeni juhudi kwa malezi ya vijana wenu kanisani. Unamuona Eliabu anaachwa ujanani mwake, hakuwa mcha nani? Tunamuona Sauli anaachwa, anaondolewa kabisa, makosa mengi. Na sidhani kama hata Sauli, si mimi si mhukumu, lakini basi uzima wa milele anaujua Mungu mwenyewe na watu wake. Maana mpaka hatua ya mwisho, hukumu yake ya mwisho, yuko kwa mganga wa nini? Wa kienyeji kwenye ramli. Na anauawa kwenye mlima Gilboa. Alipoona kwa si akaangukia, yani tabu. Mtakatifu wa Bwana, tena aliyejazwa Roho Mtakatifu. Lakini kwa kuwa na misingi, hakuwa na misingi. Sasa ngojeni niwaambie wale wote ambao mumepewa nafasi za utumishi humu kanisani, hata kama pale mwanzo ukuwa mcha Mungu na hii nafasi basi unayo, muombe Mungu sana. Muombe Mungu sana. Maana usiposimama imara, nguvu fulani ambazo ukujengewa zaweza shetani akatumia fursa hiyo kukuangusha chini. Haleluya. Sasa Samueli anamtia mafuta Daudi. Daudi ambaye mwanzoni familia nzima iliona huyu hata asipokuja kwenye ibada ni sawa tu, aendelee na haya. Lakini alipoitwa hakulinga kwa ndugu zake, na akaja akatiwa mafuta, alafu kaendelea na huduma zake za kichungaji wa ng'ombe. Naomba niwakumbushe katika hotuba ya leo tunapohitimisha makambi haya. Wakati mwingine Mungu anaweza akakuita baada ya kuwa ameita, yani baada ya kuwa watu wameitwa. Ni nini ninachokisema? Yese aliona kwamba hawa ndio katika hawa, maana aliambiwa lete watoto wako wote, wote walete uliowazaa, ila akaona ngoja huyu tu abaki na mifugo hivi. Kuna mahali fulani kisa kilitokea, nikitoe kama fundisho. Uchaguzi umeitishwa, watu wameomba mpaka Jumatano yake wakaomba, Ijumaa mosi wakasomwa majina pale ya wachagua watu, kile kibaraza cha mapendekezo, na wakaenda wakakaa Jumapili wakachagua kwa maombi, mwisho wa yote wakamaliza. Utaratibu wa kanisa ni kwenda kuwapa taarifa waliochaguliwa, waliopendekezwa. Wakaenda kuwapatia taarifa, na katika kuwapa taarifa mmoja wao akagoma hiyo kazi, akagoma. Na alipogoma wakamrudia tena hadi na mchungaji. Basi asema, bwana, kazi ya Mungu ubembelezwi, kama umekataa basi Bwana atajipatia vinginevyo. Wakaja tena wakatathmini, baadaye ndo wakapata hii kwa kuwa amekataa, tumpe huyu. Walipokuja kumuona, wao wamemuombea kwamba huyu kwa wakati huu ndiye. Mmoja hakumpokea vizuri aliyemjia. Aambia, kwani ulikuwa wapi siku zote hizo kutokuja kunipa taarifa? Wakatae wengine ndo nione mimi nafanya nini? Kama Mungu alikuwa anawaongoza, kwani hakuwa amewaongoza mwanzo kuniona? Halo? Hey. Huyo Mungu ambaye mmesema mmekuwa mmemuomba, kwani hakuwaongoza? Kwa nini mlichagua mwingine?
Unajua mwenye hali hii mpaka anatafuta, mbona mimi sijaja kuona hapa na hivi na hivi, anaweza kugundua kabisa kwamba hayumo kwenye hao walioitwa, hayumo. Na kaweka fundo moyoni na wakamrudia Bwana, kwa wakati huu hebu tuendelee na huduma hii. Alisema kama sikuwa kipaumbele chenu mwanzoni, siko tayari. Siko namna gani? Tayari. Daudi atufundishe jambo. Hata kama wewe utaonekana kiraka, kuwa kiraka, kazi ya Mungu isonge wapi? Mbele. Kuwa kiraka. Yaani hata kama wameona na umejua kuna ule wakati ambako hata wanatangaza wahudumu Ijumamosi ile Ijumaa ile siku ya kibaraza cha uchaguzi, wanatangaza kabisa kwamba waliochaguliwa, waliopendekezwa ni hawa. Katikati ya juma hapo linaweza likatokea pingamizi na mtu fulani akaondolewa, wakakufata wewe. Usiseme kauli ya huyo mtu kwamba kama mlikuwa mnaniona mzuri mungeanza na mimi mapema. Daudi katika hali yake ya unyenyekevu, wala kusema mbona mliniacha huko mkaja kwa hawa. Saa ya Bwana kukuita uwe tayari kutumika. Haleluya. Na yeye aliyekuita ukiwa mnyenyekevu na wa moyo atakutia nguvu, atakuimarisha na utasonga mbele katika jina la Yesu. Mwisho nimalize hotuba ya leo katika sura ya 17, niseme mambo machache. Daudi alipotiwa mafuta akarudi kwenye mifugo, na hawa nao walikuwa ni wanajeshi. Eliabu, hao watatu wa kwanza wote walikuwa ni wanajeshi, na wao wamekwenda kwenye kambi zao za jeshi, na wakati huu wana tukio la kuvamiwa na Wafilisti chini ya Goliath. Chini ya nani? Ya Goliath, mtu shujaa. Goliath ameshawatetemesha mpaka mfalme mwenyewe ameshatetemeka, hana nguvu, maana uwepo wa Bwana umeshaondolewa juu yake. Mweupe tu yuko hapo. Kila wakati Goliath anasimama, anawatukana na kuwadhalilisha. Mfalme na majemedari wake wote teketeke, hawana nguvu kwa huyu Mfilisti. Baba yake akamwambia, mwanangu, hebu nenda waone ndugu zako wa hali gani huko vitani, wapelekee hizi bisi na hivi vitu, alafu rudi uniambie kinachoendelea vitani. Mtoto wa Mungu huyu mnyenyekevu akaenda akafika. Tishio la kwanza, anakuta kuna gumzo la woga, wasiwasi na mauti inawakaribia, kwa maana tangazo limeshatolewa ya kwamba wala tusiwe na mambo mengi, mumtoe mtu mmoja huko na huku tunako tutatoa mtu mmoja ambaye ni Goliath, atakayemuua mwenzake, wengine wote mnakuwa watumwa. Na kule wamemtoa top jemedari wao mkubwa, mwenye fumo, mwenye upanga, mwenye chapeo vyenye uzito na uwezo mkubwa. Wakijipima kwake wanaanguka chini. Nitakwenda nikimtumaini Yesu inatukumbusha washiriki hivi, ujapojipima kwenye mambo yamekuvaa ni mazito kwako, rudi kwa Yesu. Haleluya, rudi kwa Yesu. Baki, nitakwenda nikimtumaini nani? Daudi anafika anakuta mambo ni magumu, mpaka mfalme ameshasema yeyote ambaye ikitokea amemuua huyu, maana mimi mwenyewe nimeshajipima ni maji marefu, atakayetokea akamuua huyu, mimi nitampatia zawadi ya mtoto wangu wa kike amuoe, alafu yeye na jamaa zake nitawapa upendeleo kwenye hili taifa. Majemedari wake wote wamejipima, Ni maji marefu, imeshindikana. Kijana aliyetoka machungani, cha kwanza kilichomboa, anasikia na watukana hawa na kuwadharau mpaka anatukana na Mungu wao. Akasema huyu Mfilisti asiyekuwa na adabu aje atairiwa, atawezaje kulitukana jeshi la Bwana na Mungu mwenyewe? Wivu mtakatifu wa Bwana ukawaka moyoni mwa Daudi. Akamkumbuka Mungu alivyomuokoa wakati simba alipokuwa anakuja kukamata mifugo, yeye anakwenda anakamata simba, anaachilia yale makanwa, kiumbe kinatoka. Haleluya! Anakumbuka dubu alivyokuwa anakuja anakamata mifugo, yeye anakwenda anaua dubu, ananyang'anya. Anasema nikimtazama mwanadamu mwenzangu huyu, hana makucha kama ya dubu, hana makucha kama ya simba, mimi kwa jina la Bwana nitamwendea. Usiogope changamoto kama una Yesu. Usikimbie changamoto kama una nani? Usikimbie wajibu. Mara nyingi ni imani tu inakuwa haba, wasiwasi na mashaka. Akamwendea mfalme, akampeleka kwa mfalme. Anasema mimi huyo na mumudu, namkumbuka Mungu wangu alichonifanyia huko. Kama mimi nimeua simba na dubu, huyu mbona si kitu? Yeye atakuja kwa fumo na mkuki, mimi namwendea tu kwa jina la nani? Kwa jina la Bwana. Kwa nini? Huyu kijana, sikiliza siri ya huyu. Nyumbani kwao, pamoja kwamba Yese alifundisha familia, wakati akina Eliabu, Shama na Abinadabu wanapotezea potezea mambo ya kiroho, haka ka kijana kalitulia miguuni pa Yesu. Na haka Bwana anasema ndiye anayependeza nini? Moyo wangu. Unajua tunaweza tukawa washiriki ndani ya kanisa, mafundisho yanafundishwa, mahubiri yanatolewa, nyimbo zinaimbwa, tunaburudika tu. Tunaburudika tu. Tunahudhuria. Kwani akina Shama walikuwa wapate ibada za nyumbani? Walikuwa wahudhurii kanisani? Walikuwa wanahudhuria. Lakini tu ni mtindo. Sisi wa Sabato tunaenda kwenye makambi. Na siku hizi kuna vikanyagi, wana vikanyaga tunaona wanakwenda. Vikanyagi. Vinakwenda vikanyagi. Unaweza ukaja humu ukawa na vikanyagi vya kutosha. Utamachi, utafanya yote, lakini mwisho wa yote Ukristo wako chini. Ila machi hakuna atakaye kushinda. Utakwenda, nitakwenda mimi, kwende twende, twende, twe. Zozote staili za kipagani, za kihuni, za ngwasuma utazileta. Utazileta. Ukristo wa kawaida wakina Sauli, wakina Eliabu, wakina Shama umo ndani ya kanisa. Naomba mfikie levo ya kutulia miguuni pa Bwana kama Daudi. Hapo ndipo ushindi wako utakapokuwa. Hapo ndipo siri ya mafanikio yako itakapokuwa. Na Bwana kwa wakati wake atakutukuza na kukuinua kwa utukufu wake mwenyewe. Tunaona ndugu zangu, ona kitu, ngoja nikusomee, nakusomea, hii nakusomea. Nenda sura 17 tunapomaliza. Sura ya 17. Sura ya 17. Wow. Sura ya 17. Fungu la 28. Inasema hivi. Naye Eliabu mkubwa wake aliposikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa? Sikia huyo Eliabu. Na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama nini? Vita. Naye Daudi akamjibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile. Ndugu zangu, sikiliza hichi kitu tunapomaliza. Bwana akiwa anamtia nguvu za kumthibitisha uweza.
Anakutana na kaka yake mkubwa. Badala ya kumwambia mdogo wangu, huenda hii ngazi mimi tumeshashindwa, labda Mungu wako atakusaidia, maana tumeshashuhudia umeshatiwa mafuta. Lakini anamuinukia na uchungu, hasira, hasira, maneno makali. Tena anasema na ujua moyo wako ulivyo mbaya wewe Eliabu. Eliabu wa Malawi, Eliabu wa Dovya. Huyu ana ubaya gani? Roho ya unabii. Hicho kitabu kinasema hivi kwenye kipengele hicho, Eliabu kama mtoto wa kwanza ndiye aliyokuwa na haki ya kutiwa nini? Mafuta. Tendo la kurukwa na kuacha mdogo wake ndiye akatiwa mafuta ilimletea chuki. Hakumtazama vizuri tena mdogo wake, na hata alipokuja kumuona ikadhihirika wazi ile chuki ndani yake. Lakini sikiliza, Daudi anasema, hey, mtu wa Mungu, mimi nimekufanyia ubaya gani? Ili neno ulio ni kwamba ni kubwa. Haendelei naye, anaendelea na mambo ya, ana ajenda yake. Naomba niwakumbushe, msitolewe vyepesi vyepesi kwenye ajenda ambayo Mungu ameiweka juu yako. Unaweza ukakutana na kina Eliabu. Eliabu tu anakuinulia chuki ajabu, maneno makali, hata unatetemeka, Mungu hapa hivi mimi nitafanyaje? Amekukodolea macho. Usihangaike na Eliabu wa leo. Wewe una ajenda yako na Mungu. Mchungaji, una ajenda yako na Mungu. Eliabu yote anaweza kutokea, asikupunguzie mwendo. Songa mbele na huduma yako kwa Yesu. Songa mbele na huduma yako kwa Yesu. Na kaenda mwisho yote, Goliathi chini, mauti, kisha taifa likakombolewa. Ndugu zangu, tunapohitimisha makambi haya, lolote ambalo utalifanya kufanikiwa, mtumaini Yesu. Maisha yako bado ni marefu hapa duniani kwa neema ya Bwana. Huko mbele unakokwenda ambako wewe hukujui, ila Bwana anakujua na kuna mema aliyokuandalia. Mtumaini Yesu. Zaweza zikatokea changamoto usizozielewa, mtumaini nani? Mtumaini Yesu. Kama ambavyo Samueli alilitimiza neno la Bwana, ili ufanikiwe kumtumaini Yesu, dumu kuishi katika neno la nani? La Bwana. Na usiwahi kukurupuka kufanya mambo pasipo uongozi wa nani? Wa Bwana. Haleluya. Pasipo uongozi wa Bwana. Mimi hivi visa vimenipuruni Ukristo wangu, vimenipuruni uhusiano wangu na Bwana, na imani ya kwamba Bwana nawe amenena nawe katika makambi haya. Amenena nawe katika makambi haya. Na ikiwa unasema Mungu, ninaanza sasa safari mpya ya maisha yangu na Yesu, maisha yangu na Yesu, nisaidie nisiwe katika roho ya Sauli wala roho ya Eliabu, bali katika nguvu za Bwana kama alivyokuwa Daudi. Una wajibu nami kwangu, kwa maisha yangu, kwa familia yangu na kwa kanisa lako. Bwana, nipatie moyo wa heri, moyo wa unyenyekevu. Nalikuwa mnyonge, mdhaifu, lakini Bwana, ruhusu kwenye kambi hili operation yako ya kimbingu iniongoze. Na kama itakuwa ni shauku yako katika hilo, ni kuomba usimame tunapokwenda kuomba. Omba usimame tunapokwenda kuomba. Mungu akubariki. Yeye ambaye amenena nawe na anakujua ulivyo atakusaidia. Lakini naomba kuomba na watu ambao wana mzigo mzito na bado ni kama wanahisi Bwana afanye kitu cha ziada juu yao. Safari yao huenda ikawa ndefu kidogo, lakini Bwana akiwa kati yake wanaenda salama, watafika na Bwana atawafungulia njia. Ukijipima unaona kuna kitu Mzigo, jambo gumu, zito, wewe ndio umeshalileta kwenye hayo maombi au hujaleta, wewe jilete tu mwenyewe kama upo, na kama unaweza ukahimili kidogo jua hili linalotoka na kuja, ni kuombe usogee hapa karibu na mimi kabisa hapa. Njoo tu hapa karibu kabisa na mimi hapa. Njoo tu hapa karibu kabisa na mimi. Tunapomaliza kambi hili, murudi nyumbani kwenu kwa amani kabisa, mkiamini ya kwamba tumeweka maagano yetu na Mungu na yeye hatatupungukia. Bwana wabariki sana. Na lile ambalo wewe umekuja kwalo, Mungu analiona, liko ndani ya uweza wa Mungu na mamlaka ya Mungu kukusaidia. Lakini naomba kuwaita wale ndugu zangu waje hapa, waje hapa, waje juu hapa, wanaobatizwa wote leo. Walijitoa jana na leo, kama kuna mtu ndo leo tunabatiza, na tunabatiza tu saa 7, saa 8 hivi sisi tunabatiza. Kwa hiyo wanaokwenda ubatizo wote njooni hapa, watu wa Mungu, wazee wa kanisa, wachungaji, mnaweza mkasogea hapa, muwashike mkono wa karibu. Yeyote anayebatizwa njoo hapa. Uwe umeonana na viongozi wa kanisa, hujaonana na kiongozi wa kanisa, wewe njoo tupanda hapa juu, panda juu. Anayebatizwa yeyote akanyage kwenye mimbari hii, kanyaga tu kabisa hapa. Tunakukaribisha katika ufalme wa Bwana, tunakukaribisha katika ufalme wa Bwana. Yeyote ambaye anabatizwa, hujaonana na uongozi wa kanisa, iwe ni mgeni, yani wewe leo ndo ya kwanza siku ya kuja, Mungu kakuleta hivi. Hili ndilo kanisa la Mungu. Amina. Hili ndilo kanisa la nani? Uwe ni mgeni, ni leo mara yako ya sisi wachungaji, watumishi wa Bwana tunakukaribisha. Njoo, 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 njoo. Panda juu hapa. Panda juu hapa. Njoo. Fanya haraka kidogo, watu wako juani. Tunakusubiri tu wewe. Yeyote ambaye leo analiweka agano la Yesu kwa ubatizo, njoo hapa juu. Na uenda ubatizo wa kufanyika Ijumaa ili wewe uwe miongoni mwao. Amina. Kwa hiyo Bwana akubariki sana. Usisikilize sauti inayokukwamisha huko njiani. Pastor Nzota anakuomba usogee. Waweke hawa watu, fundi mitambo Mike, waweke watu hawa. Kuna watu wamekuja wana mizigo, wana jambo zito, wana jambo gumu, wanahitaji waliache mikononi mwa Bwana kwenye makambi haya, waondoke wakiwa na amani. Na ndugu zangu, sikiliza, baada ya kuwa ameomba, nenda nyumbani kwa amani. Baada ya ibada ya leo jioni ikiisha, wewe rudi nyumbani kwa nini? Kwa amani. Ngojea, naona utukufu wa Bwana ukifuatana pamoja nawe. Tuinamishe nyuso zetu tuombe. Pastor ataomba na mimi pia nitaomba. Karibu Pastor.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako na litukuzwe mahali hapa ambapo watoto wako tumekuja kwa ajili ya kukuabudu. Tunakushukuru sana kwa sababu ya wito mkuu ambao umetuita, na ulipotuita ulitambua ya kwamba tuna mizigo mizito, na mizigo ile tulio nayo hatukuweza kuona mahali pengine pa kuitua. Hata hivyo mizigo yenyewe ilikuwa haibebeki. Na ndiyo maana watoto wako wa kiume na wa kike, Bwana, kwa unyenyekevu wameleta haja zao mbele zako kwa njia ya maandishi. Wengine wametia haja zao katika sanduku la maombi. Wengine wamekuja kama walivyo, hawakutia maombi yao katika sanduku la maombi, lakini wamekuja wazima wazima, maana wameisikia sauti yako. Ni kweli ya kwamba Mungu, sisi ni mavumbi ambao tumesimama mbele zako katika mchana wa leo, tunapopima na kujitathmini wenyewe Kwa njia ya neno lako ambalo mchana wa leo limeingia katika masikio yetu, tumeona ya kwamba hatustahili kusimama mbele zako. Hata hivyo, tunakushukuru kwa sababu wewe unashughulika na watu walio wanyonge na walio dhaifu kama sisi. Tunakushukuru ya kwamba tunapoleta haja zetu mbele zako, bado unatukubali na madhaifu yetu, kwa kuwa haukuja kwa watu walio na nguvu, bali watu walio dhaifu kama sisi. Tunaikiri neema yako, maana tumesikia neno lako na ndani ya mioyo yetu mioyo inatetema, lakini kwa kuwa wewe ndiye uliyenena nasi kupitia mtumishi wako, tunaomba hayo maneno yakapate kugeuzwa ndani yetu, yakawe ni moto unaowaka, unaoweza kutufanya tugeuzwe kwako, nasi Bwana na tukageuke. Ile kweli ambayo imesikika katika masikio yetu ikatuumbe upya katika hali yetu ya ugumu, hali ya kiroho iliyodhoofika, namna tulivyotupwa huku na kule na yule mwovu, tumekata tamaa, tumerudi nyuma, lakini neema yako kwa namna ya pekee mchana wa leo inaturudisha tena katika kiti chako cha enzi, ili tuweze kuyarudia mapito ya zamani na kuyafanya upya maisha yetu. Lakini anayeweza kuyafanya upya ni wewe. Sisi tunatambua ya kwamba pasipo wewe sisi hatuwezi kufanya lolote, wala sisi si chochote. Neema yako e Mungu na ikapate kutufunika, na ikapate kufunika mkutano mzima huu, na ikapate Bwana kubadilisha maisha yetu, na Roho wako Mtakatifu hayo tuliyoyasikia akayatie muhuri. Angalia Bwana, kila mmoja amekuja na mzigo wake, lakini jambo la pekee ni kwamba tunashukuru kwamba unakubali kubeba mizigo yetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Amen.
Jina lako na litukuzwe sasa na hata milele.
Amina.
Angalia katika mkutano huu kuna watu ambao wanaelekeza nyuso zao katika kiti cha enzi, nao wameyatoa maisha yao kwako. Wamekuona Yesu Kristo ya kwamba wewe unastahili kuwa mwokozi binafsi katika maisha yao, na hivyo wamejidhihirisha na wamesimama mbele wakiwa wamegeukia mkutano, ishara ya kuonyesha ya kwamba wamejitoa kwako na wako tayari kufanya agano na wewe kwa njia ya ubatizo. Tangu sasa ukawabatize kwa Roho yako Mtakatifu. Baba, na sisi tuliobatizwa zamani ukatubatize upya kwa njia ya Roho yako Mtakatifu. Mtumishi wako anapoendelea kuomba, akiuweka mkutano huu mikononi mwako, maneno atakayoyatamka na yakabadilishe mioyo yetu iliyo migumu na kuifanya kuwa mioyo ya nyama inayopokea neema yako. Kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Mwenyezi Mungu Baba Mtakatifu, unapendezwa na watakatifu walioko duniani. Umetutakasia kutaniko la makambi kwa siku 7 na leo ya 8 imekuwa ni mkutano makini mno. Bwana, siku zote hizi Bwana umenena nasi. Tumekuomba kwa ajili ya kanisa lako, lakini pia tumekuomba kwa ajili ya watoto wako. Wewe uliyesikia tangu dua na sala ya kwanza, ndiye unayepokea hata maombi ya sasa.
Haleluya.
Bwana, hatuna shaka na uweza wako wala mamlaka ulio nayo, kwa sababu hailinganishwi, haipimwi, ni ya milele na milele, vizazi kwa vizazi. Kwa hiyo tunainama kwako Bwana.
Amina.
Kwa hiyo mamlaka tunakuja kwako Bwana.
Haleluya.
Watoto wako wanatambua hakuna mwingine mwenye msaada uokoao, mwenye kuwaletea neema na baraka maishani mwao ni wewe Yesu.
Haleluya.
Hawakuangalia jua hapa, wakasema hata katika saa hii Bwana tutakuangalia wewe peke yako.
Amen.
Na Mungu, watu wako hawa wamekuja kwa imani kwako, Naomba uwarehemu Bwana.
Amina.
Wewe uliye na shauku ya kuona ulimwengu kugeukia na watapokea mema ya nchi na baraka zako Bwana, wafungulie mema yao tangu sasa na hata milele katika jina lako Yesu.
Amina.
Ninakushukuru kwamba unatuletea tabasamu.
Amina.
Ninakushukuru Bwana unatuletea kicheko. Ninakushukuru Bwana unatuletea shuhuda, shuhuda zitakazodumu sasa na vizazi vyetu vijavyo, ya kwamba pasipo wewe kuingilia kati tusingekuwa namna hii Bwana.
Amina.
Kila aliyesogea hapa, mrehemu Yesu. Mzigo wake anaotaja na kurudia rudia ndani yake, Mungu nasikia. Na kushukuru kwamba Bwana umempokea. Na kushukuru kwamba Bwana umemrehemu. Lakini liko jambo ambalo nimekuomba Bwana na nikalisema kwa kanisa hili, wazazi kuwalea watoto wao katika njia yako Bwana. Maana ni hawa hawa watoto wa wazazi hawa, kama Yesu utakuwa ujaje, watakuwa wakubwa, ndio watakuwa viongozi wa kanisa hili. Kama watatokea kina Sauli na Eliabu wa leo, ambao kwenye utoto wao na ujana wao watakuwa pagani pagani tu huku wako kanisani, baadaye ndio waje wachaguliwa kuwa kanisa, viongozi wa kanisa. Mbona hili kanisa Bwana litayumba? Wakumbushe wazazi hawa kuwahimiza na kuwalea watoto wao katika kichwa chako Bwana.
Haleluya.
Walizione program za kanisa za kimalezi, wakawahimize kuwemo, ili hata wakati wao utakapofika wa kuitwa wakawe kama Daudi, wenye kukupendeza wewe maishani mwao.
Amina.
Ikiwa Mungu kuna mtu anapitia Goliath la leo ambalo watu wanaliogopa, mpatie nguvu za kulivuka na kulishinda katika jina la Yesu.
Haleluya.
Tunamweka mchungaji wetu wa mtaa huu Pastor Tumaini Masinde na mke wake na familia yake mikononi mwako.
Amina.
Umewaweka kwa wakati huu walichunge kundi lako teule la mtaa mzima wa Dovya. Sisi kama kambi la Dovya tunamuweka tena mikononi mwako mtumishi wako.
Amen.
Mfunike kwa damu yako.
Amina.
Muongezee nguvu za kiungu juu yake.
Amina.
Bariki mke wake na watoto wake.
Amina.
Bariki wazee wa kanisa wanaomzunguka karibu kama washauri wa kwanza wa mchungaji. Wabariki familia zao.
Amina. Amina.
Bariki baba maofisa wote wa kanisa. Bariki baraza la kanisa. Bariki mshiriki mmoja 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 kwa pamoja. Maendeleo ni yale niliyoona Dovya, maendeleo nayaona Malawi, maendeleo nayaona mashine ya maji. Bwana, baada ya makambi haya tunawabariki kwa jina la Yesu. Waende kwa kasi ya kupaa wakafike mbali. Na Yesu unaporudi hivi karibuni, ukawatamkie neno tu takatifu ya kwamba walikuwa waaminifu katika machache ya dunia hii.
Amen.
Wakaingie katika raha ya milele na kurithi baraka zako.
Amina.
Ndugu zangu, Mungu awabariki, awaangazie nuru ya uso wake na kuwapa amani siku zote. Roho Mtakatifu asiondoke juu yenu, ili mkazidi kuwa washindi na zaidi ya washindi, kwa jina la Yesu Kristo nakushukuru. Amen.
Amina.
Mungu awabariki sana. Rafiki zangu ninyi ambao mko hapa, subirini maelekezo ya Bwana ya viongozi kwa kile kinachofuata. Asante sana Pastor. Bwana akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati tukirudi kukaa, niombe mahali ilipo kwaya ya Malawi, wale ambao hawakukutana na baraza la kanisa kwa dakika chache, lile eneo walilokaa kwaya Malawi, basi waende hapo na wajumbe wa baraza